Kifimbo cha Malkia kinatarajia kuwasili hapa nchini Aprili 8 mwaka huu kikitokea nchini Kenya, kikiashiria kuanza kwa mashindano ya Olimpiki 2018. Katibu Mkuu wa Kamati ya Olimpiki Tanzania Filbert Bayi pamoja na katibu msaidizi wakazungumzia ujio wa kifimbo hicho cha Malkia.
Ili siku itakapofika tuwe na pesa kidogo, hasa kwenye masuala ya utawala. Kifimbo cha Malkia kinategemewa kuwasili nchini kama alivyosema Rais kutoka Nairobi hapo tarehe 8 na saa 10 mchana na dakika 55 na ndege ya Kenya, na ikitoka pale uwanjani itakaribishwa na vikundi vya ngoma pamoja na kamati nzima ya kikosi kazi, na itatoka pale itaenda moja kwa moja hadi inapofikia, na mara hii itafikia Southern Sun hoteli ambayo iko karibu karibu na Ocean Road, itafikia maeneo kule.
Na baada ya sisi hapa kitakwenda Seychelles, kikitoka Seychelles kinakwenda kusini mwa Afrika na baadaye kuelekea upande wa Asia. Sorry, itakuwa ni upande wa visiwa vya Caribbean na baadaye ndio Asia na kumalizia Australia Gold Coast.
Kuanzia uwanja wa Taifa na kuishia Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye atakayekipokea kifimbo hicho na baadhi ya watu watashiriki kukikimbiza.